Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unanisikia kwa wakati huu. Leo hii ni Jumapili ambayo nitataka niongee kitu kimoja kwamba kwa hatari yoyote au kwa namna yoyote ambayo tunaweza tukachukuliwa au kuwekwa kwenye fungu la namna yoyote, ila mamlaka zinatakiwa zitambue kabisa kwamba hatutatii kitu ambacho si haki ya Mungu, na hatuko kwa ajili ya kupingana na mamlaka, hatuko kwa ajili ya kupingana na tawala, ila sisi hatutafanya kitu ambacho sio haki. Sisi tutakachofanya ni kufanya jambo ambalo ni la haki, ni la kweli, ni la kweli, kama vile ambavyo tumefundishwa kuitenda haki, kuishika haki, kuifuata haki, basi tutaifuata haki kwa namna yoyote, kwa hatari yoyote ya maisha yetu, kwa ugumu wowote, kwa changamoto yoyote, tutaifuata haki na kuishika haki hiyo. Ninaongea hivi ni kwa sababu tunapojaribu kuongea vitu vya haki, tumeona mamlaka zimejipambanua kwamba zenyewe zitakuwa zikiwa kwa ajili ya kupinga tu, au zenyewe zitakuwa kwa ajili ya kutukamata na kutuweka jela kama ambavyo wamefanya kwa ndugu yetu Alexi, kama ambavyo wamefanya kwa ndugu yetu Alexi. Wakati ukianza kuangalia kitu alichokizungumza, kitu alichokisema, unaona tu kabisa kasema kitu ambacho wengi wamekisema, kasema kitu ambacho wengi wamekisema. Hivi hapa punde tu ndakuwekea klipu ambayo mojawapo kama wakina Mwakyembe wameongea kitu ambacho unaanza kuona, kwa mfano kama swala la USHOGA linaloendelea duniani kote, swala la USHOGA linaloendelea duniani kote, wakina Mwakyembe wamelizungumzia swala hili kwamba serikali yenyewe inalijua, serikali yenyewe inalijua. Sasa unaanza kujiuliza, hivi kosa la Alex lilikuwepo wapi? Kosa la Alex lilikuwepo wapi kusema hivi serikali haya mambo itakuwa inayaelewa vizuri, au kuna fungu? Mbona au kuna fungu amepewa? Mbona kuna taasisi nyingi ambazo wakina Mwakyembe wamezitaja kwamba hizo taasisi zinaendesha masuala ya USHOGA, zinasapoti masuala ya USHOGA kwa mafungu mengi wanayopewa. Na amejaribu kuzungumzia kwamba juu ya taasisi iliyopo Iringa ambayo aliitaja ya pale Iringa kwamba yani ni kataasisi kadogo kana watu wachache na kanapewa bajeti ya bilioni 1. Kanapewa bajeti ya bilioni 1. Lakini mtu atakwambia kwamba ukisema serikali haihusiki na haya mambo, serikali haiyajui haya mambo, haiyajui haya mambo. Naanza kujiuliza, hivi ni kweli kwamba serikali haihusiki na haya mambo, haiyajui? Mbona hizo taasisi imezisajili serikali yenyewe? Inakuwaje serikali haiyajui tena hayo ambayo imesajili yenyewe? Ambayo imesajili yenyewe? Mtu wa Mungu, sisi tunachoongea, tunaongea haki, tunaongea ukweli, tunaongea ukweli. Kama serikali haijui, kama serikali haijui, mbona hapa tunaona Mwakyembe anasema kwamba ile fomu ya kujaza mafundisho ya USHOGA, ukitaka kujifunza USHOGA, mbona anasema imepita kwenye serikali? Kuna kitu hapa Mwakyembe anajaribu kukieleza kwamba serikali inakijua hiki kitu. Sasa mtu unavyotaka kudadisi kwamba hivi, je, kweli serikali inavyosema kwamba inapinga USHOGA, hivi iko serious kabisa, iko serious kabisa kwenye kupinga USHOGA, au wanatuchezea mchezo? Au wanatuchezea mchezo? Kama hivi vitu vimepita kwao na serikali inajua. Ndio maana yule tumemfuatilia dada mmoja yule ambaye anajaribu kuyachukua matukio mbalimbali yanayoendelea duniani, yanayoendelea kwenye nchi yetu, masuala ya USHOGA huku na kule, amejaribu kueleza kitu kimoja kwamba serikali ingekanusha barua ile iliyoelezwa kwamba tutaziangalia, tutazilinda haki za binadamu, tutazilinda haki za binadamu, mikataba ya Umoja wa Mataifa tutailinda, tutaiangalia mikataba ya kimataifa.
Unaanza kujiuliza, hivi kweli kuna usiriasi hapa wa kukataa USHOGA? Akiongea mtu kwamba au kuna jambo nyuma yake, au kuna jambo, tunaongea tu watu wa Mungu, au kuna jambo, wenda kuna jambo nyuma, wenda kuna jambo nyuma. Tunaongea tu, wenda kuna jambo nyuma. Hayo achelewe kusema ukatolee ushahidi, ukatolee ushahidi. Watu wa Mungu, kumchukua ndugu yetu Alexi kwa namna mliomchukua, kumchukua ndugu yetu Alexi kwa namna mliomchukua, bado hamjamaliza tatizo, hamjamaliza tatizo tena kabisa, hamjamaliza tatizo. Kama mnahisi ni watu wanaoisumbua nchi au ni watu ambao wao kazi yao ni kupinga tu, ni kuongea ongea tu, basi mjipange kukamata wengi, mjipange kukamata wengi, na kila atakayesimama kinyume atapingwa kwa namna yoyote, atapingwa, atakataliwa kwa jina la Bwana wa majeshi, atakataliwa. Mungu akubariki sana.